Yes, tuko part ingine, part 2 ya huyu jamaa tena. Anasema ukienda rally zozote ambao Opiyo Wandayi anatoka, anaongea about Luos, anaongea about Kikuyus. Unajua nyinyi maGen Z, sijui kama unasahau kama kuku, sijui memory card yenyu ndio 1 GB, sijui ni 0 point something GB. You know why? You know why? Hujawahi sikia ma PS au ma MP wa Kikuyu wakitoka about ODM, wakitoka about Wajaluo negatively? Unever sikia Moses Kuria akiongea negative about Wajaka? Unever sikia? Ya Opiyo Wandayi ndio nauma. Unever sikia wakati Gachagua ambao sahii ni malaika. Gachagua ambao sahii nyinyi mnaabudu. Gachagua sahii ambao unaona ni msema kweli. Wakati alikuwa kwa power, ambao alikuwa anaongea juu ya Wajaka. Haukusikia hizo? Ya Opiyo Wandayi ndio nauma. Ya Opiyo Wandayi ndio chungu. Ya Opiyo Wandayi ndio kali sana. Hata Opiyo Wandayi akisema ndipo maendeleo iendi Nyanza kwa sababu ya Kikuyu, Opiyo Wandayi umekosea. Opiyo Wandayi umekosea. Wacha ni correct kwa sababu unaonekana nyinyi umesoma English lakini hauna knowledge ya wisdom au knowledge ya kuona au knowledge ya kufikiria. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa tumekuwa na president watano, na zote president watano imetoka kwa jamii wawili tu, Wakale na Kikuyu. Sawa. Ukiangalia maendeleo imefanyika tu ndia zao, Central na Rift Valley. Ukiangalia Minister of Finance au Minister of Budgeting au Minister nini, wote ilikuwa tu Wakikuyu na Wakale. Kweli ni uongo? Hizo mambo ya area finance, hizo mambo ya kulease money ilikuwa tu ni hizi makabila ndo nakanyagia. So Opiyo Wandayi akisema hao ndio walikuwa nakalia hii pesa, hawangekuwa napewa maendeleo zingine waende fanya ingine, ilikuwa ni makosa? Nauliza, si ni makosa? Kama unataka tublame ma MP wetu kwa sababu wao pia wanapewa CDF. CDF imeanza wakati gani? Si imeanza wakati wa Kibaki? Si ndio maana CDF imeanza? Na hiyo pande wa kublame ma MP yetu tutablame baadaye. Hiyo wachana nayo. Tunaongea about finance ya serikali kuu. Zilikuwa nafanya nini? Kwani hii ministry hizi ya finance au ministry hizi ya budgeting inakuwa ndio tribe moja ndio anajua kumanage na amejua kutoa pesa? Bro, Opiyo Wandayi akiblame hao ma leader wasikuwa mbele, si makosa. Kwa sababu vitu Ruto anafanya sasa hivi, ama viongozi wamepitia wangefanya. Kibaki angefanya, Uhuru angefanya. Wacha tukisikia point yako.
You go to any rally where Opiyo Wandayi is there, They are always talking about Kikuyus.
Of course. I saw it coming.
Saying that the reason why these people
When they say these people, they mean the mountain.
hate us, They mean the Kikuyu.
Yes.
Okay. The reason why you people have not been enjoying development for all this time, it is because of Uhuru Kenyatta and it is because of Gachagua. They also say that the reason why Gachagua fell out with Ruto was not because of any personal issues.
Because
It is because
So hivi ndio nasemanga Wajaluo wengine ni wajinga. Hii ndio sasa nasema serikali inatumia wajaka. So wewe ni Mjaluo sasa hii unatumiwa na OSS. Na OSS ambao pia umeoza ni wewe ni Mjaluo. Kitu wacha nikwambie, kujipendekeza kwa public ile ujue unajua kuongea. Au ile utafute popular maGen Z, utafute popular ma TikTok, au utafute popular interview, haitasaidia. Kwa sababu una blame Opiyo Wandayi. Na wewe ni Mjaka. Si ndio? So Opiyo Wandayi kuongea juu ya Kikuyu ni dhambi kubwa. Sasa unakuja kudress up. Unaona hafanyi kazi yake. Hebu nionyeshe Mkikuyu mmoja ameulizwa kwa interview amekuja kublame Uhuru. La, hakuna. Nionyeshe Kikuyu moja amekuja kublame ma PS ambao wako nao nane. Ma PS ambao wako nao nane. Ambao wengine walikuwa former governors. Wengine pia walikuwa kitambo ma PS. Umesikia wakikuja hapo na blame? Lakini Mjaluo kwa sababu ni mjinga, kwa sababu anatumika bila na amezoea kutumika. Yeye kazi yake na kukuja kublame Wajaluo wengine. Kwa hii mess ambao Kenya wako sahi, ni Opiyo Wandayi ndio ameleta. Kwa hii mess tuko sahi, ni Opiyo Wandayi imeleta. Ni Opiyo Wandayi ndio amekuwa PS ya ma electricity, mambo ya stima. Si kuna Waikolo wengine? So Opiyo Wandayi kuongea juu ya Kikuyu ni mbaya, lakini ma Minister na Wakikuyu wakiongea juu ya Wajaluo ni wazuri, ma MP wakiongea juu ya Wajaluo ni vizuri, Gachagua akiongea ni mzuri, Opiyo Wandayi ndio yako na muuma. Hebu malizie.
We were invited to the table so that we can have development, and Gachagua was mad that development was going to Luos. You go to any rally where Opiyo
So umesikia? Ruto alikosana na Gachagua au Ruto alikosana na Kikuyu? Hiyo ndio swali tunawachana wao Wajaluo wajinga.
Wandayi is there.
Of course.
They are